Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema thalathu min ahli nar, watu watatu ni katika watu wa motoni. Akataja kundi katika hayo matatu, akasema nisaun, ni wanawake, kasiyatu, ni wenye kuonekana kana kwamba wamevaa, lakin ariyatu, kuvaa kwao lakini ni wako uchi. Ruusuhunna kaasnimatil buht, na ukiwatizama vichwa vyao vile walivyovifungafunga na kuvirundikia ima ni nywele au kurundikia mavitambaa, ni kana kwamba nundu za ngamia. Almailat, wenye kutembea kwa kumili, anatembea kwa kumili, kwa maana ya kuweza kuwashawishi watu wanaomtazama au watakaokutana nao wavutike na kutembea na kushangazwa na mwendo wake na vile anavyokuwa anajitikisa. La yadkhulna aljannata, hawa wanawake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, kamwe hawapati hata ile harufu ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Pepo ya Allah ina harufu nzuri na harufu inaenda mbali kulingana na umbali watakaokuwa nao hawa watu wa motoni, ikiwemo hawa wanawake ambao hawajistiri na vazi la hijabu, watawekwa mbali kabisa na moto wa Allah tabaraka wa taala.
Sasa.
Kwa hiyo la shaka nadhani imeshafahamika vazi la Kiislamu ni lipi. Mwanamke wa Kiislamu anatakikana alifuatilie kwa kulisoma, alifuatilie kwa kuoneshwa, ili aweze kuepukana na hii adhabu ya Allah jalla waala.
Sasa.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.